Januari hii shule zimefunguliwa na watoto kote nchini wanarejea darasani wakiwa na ndoto za maisha bora. Kwa watoto wengi wanaohudumiwa na Comfort Watoto Foundation COWAFO inayoongozwa na Pastor Soka mwenye huruma na kujitoa, elimu kwa watoto hawa siyo ndoto tena, bali kweli. Shukrani ziwaendee COWAFO kwa juhudi zao zisio na kikomo. Iko Sawa TV tulipata nafasi ya kushiriki safari ya COWAFO kuwatembelea watoto wanaowasaidia kwa kuwalipia ada za shule, kuwapatia chakula na mahitaji mengine muhimu. Tulirekodi mahojiano ya kuvutia na walimu, wanafunzi pamoja na wazazi, tukiangazia huduma za msingi ambazo shirika hili limekuwa likitoa. Hata hivyo, kuna jambo moja lililogusa mioyo yetu zaidi: hadithi ya uvumilivu, changamoto na kilio cha msaada. Tulipotembelea nyumbani kwa bibi huyu anayewalea wajukuu wake watatu ambao wazazi wao walishafariki. Majukumu ya kulea watoto hawa wadogo yamemwangukia bibi huyu mzee peke yake, licha ya hali yake ya maisha kuwa ngumu mno. Nyumba anayoishi pamoja na wajukuu wake ipo katika hali mbaya sana. Choo cha shimo kilichopo ni hatari sana kwa usalama wa watoto, kwani hakijaimarishwa vizuri na kinaweza kusababisha ajali mbaya. Mazingira yanayowazunguka ni hatarishi kiafya na kiusalama, na bibi huyu hana kipato cha kutosha ili kukidhi mahitaji ya kila siku ya watoto hawa. Simulizi hii imebeba changamoto zinazokumba familia nyingi zenye uhitaji, ambapo shirika la Comfort Watoto Foundation COWAFO chini ya Pastor Soka na timu yake wamejitahidi kwa uwezo wao wote kusaidia familia hizi, lakini misaada zaidi inahitajika. Wewe unaweza kuwa msaada. Mchango wako unaweza kusaidia na kuboresha ili kuwapatia makazi salama na mazuri kwa familia hii. Kwa kujitolea kwako, unaweza kuleta mabadiliko ya kudumu kwa familia hii na wengine wenye uhitaji. Unaweza kusambaza ujumbe huu na watu wako wa karibu ili kuongeza ufahamu na kuhamasisha msaada zaidi. Kwa pamoja, tunaweza kurejesha tumaini kwa bibi huyu na wajukuu wake. Hebu tuungane kujenga maisha salama, yenye afya na yenye matumaini kwao. Kuchangia, wasiliana na Comfort Watoto Foundation COWAFO kupitia tovuti www.cowafo.or.tz au barua pepe info@cowafo.or.tz. Pia unaweza kuwasiliana na Comfort Watoto Foundation kupitia simu namba +255 755 3932 78. Kila tendo dogo la huruma linaweza kuleta mabadiliko makubwa. Tushirikiane na kuwa tumaini ambalo familia hii inahitaji kwa haraka.
Comfort Watoto Foundation, tunaleta tumaini. Comfort Watoto Foundation, tunawapa upendo. Comfort Watoto Foundation, ndoto zinatimia. Comfort Watoto Foundation, watoto wanashangilia.
Iko Sawa TV. Mungu awabariki.